Kama utakuwa unakumbuka na unafuatilia mitandao yetu, hivi karibuni pia mgombea wa nafasi ya ubunge chama cha ACT Wazalendo jimbo la Mwibara ndugu Cyprian Musiba aliweza kuonekana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia akasikika kwenye chombo chetu cha habari cha Radio Mazingira FM akielezea sera zake na vipaumbele vyake ambavyo anakusudia endapo akichaguliwa na wananchi wa jimbo la Mwibara. Leo tena tumemtafuta zaidi ni kuhitaji kufahamu ratiba imekaaje katika uzinduzi wa kampeni, maana tunaona watu mbalimbali ama vyama mbalimbali tayari vimeshaanza michakato na uzinduzi wa kampeni ama kampeni zimeshakwisha anza. Kwake mambo yapoje? Ratiba yake imekaaje? Tutafahamu leo na tupo naye hapa. Unaweza kutupitisha kwa haraka kuweza kufahamu vile vitu ambavyo kikaa unawaza kwamba hiki endapo nikiwa mbunge wa jimbo la Mwibara naweza nikavifanyia kazi vya kuanzia.
Kwanza niwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa kituo chenu kwa kuja kuniipa nafasi mimi kama mgombea wa ubunge jimbo la Mwibara. Niwashukuru sana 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 kwa sababu waandishi wa habari ni watu muhimu kwenye kufikisha taarifa kwa watu, kufikisha taarifa kwa jamii, jamii zetu za Kitanzania na hasa watu wangu wa Mwibara na Tanzania kwa ujumla kuhusiana na kile ambacho nimejipanga kwenda kukifanya. Umeniuliza habari ya vipaumbele. Vipaumbele ni vingi, na kwa sababu nimeandika hadi kitabu mimi ambacho kina vipaumbele vyangu na mipango yangu ambacho nitawapa wananchi waangalie kati yangu na huyo mpinzani wangu ni nani ambaye anaweza akawasaidia. Na moja tu kwa haraka haraka ya kipaumbele changu ni miundombinu. Miundombinu bado ni tatizo katika jimbo la Mwibara, lakini pia kuna habari ya maji, kuna habari ya afya. Bado hali ni tete sana kwa mama wajawazito. Pamoja na kwamba sera yetu inasema mtoto chini ya miaka 5 pamoja na wazee na mama wajawazito wanahitaji kutibiwa bure, lakini katika vituo vingi na katika zahanati nyingi na katika mahospitali mengi hiyo hali haipo. Kwa hiyo wajibu wangu kama mwakilishi wao wananchi ni kwenda kusimamia hilo kwamba sera yetu ya nchi inasema 1 2 3, na wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba tunatekeleza hiyo sera ambayo imewekwa na serikali. Kwa hiyo vipaumbele vyangu ni vingi, lakini kwenye afya, kwenye maji na kwenye elimu na kwenye miundombinu ni mambo ya msingi sana kwangu. Lakini pia kumbuka jimbo letu lile lina habari za uvuvi. Kuna boti nyingi sana kule, hizi mnaita fiber, zinasumbua sana watu usiku. Na unajua sisi jimbo la Mwibara ni kama kisiwa, tunaishi kwa uvuvi, tunaishi kwa samaki na biashara ya samaki na mazao mbalimbali pia. Kwa hiyo nitajaribu kukutana na hao watu ambao wanahusika na mambo ya uvuvi, serikali, lakini pia na wavuvi wenyewe pia nikutane nao tuzungumze. Lakini pia kuna mambo ya kilimo, kuna mambo ya wafugaji, lazima pia tuzungumze hayo kuhusiana na wafugaji, tutawasaidiaje, wakulima tutawasaidiaje, tutaepushaje migogoro kati ya wakulima na wafugaji, migogoro kati ya wavuvi na serikali, tutazungumza. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo tunaweza tukayafanya kwa maslahi ya jimbo letu, kwa maslahi ya wilaya yetu ya Bunda na kwa maslahi ya taifa letu la Tanzania.
Swala zima la uzinduzi wa kampeni katika jimbo la Mwibara upande wa chama chenu, na wewe kama ndo mgombea ambaye umepewa dhamana.
Tarehe 5 mwezi wa 9 tunazindua kampeni zetu, na uzinduzi huo utafanyika kwenye kijiji cha Nyarugoma, kata ya Iramba, jimbo la Mwibara, wilaya ya Bunda, mkoa wa Mara. Tutaanza saa 1 kamili asubuhi mpaka asubuhi nyingine ya siku inayofuata. Ratiba ya kampeni inaishia saa 12 jioni, lakini baada ya hapo kutakuwa na disco mpaka asubuhi. Vijana wataendesha disco mpaka asubuhi, lakini kutakuwa na hotuba za madiwani, kutakuwa na hotuba ya mimi mwenyewe mbunge. Lakini tu niwaambie ya kwamba huenda tukawa na mgeni rasmi ambaye ni mgombea wa rais wa chama cha ACT Wazalendo, ndugu yangu Luhaga Mpina. Nimemuomba, na kwa sababu wananchi wenyewe pia wa jimbo wamemuomba aweze kufika, lakini itategemea na hali halisi ilivyo kwa Dar es Salaam, na unajua kuna mambo ya kesi mahakamani wanafuatilia ili aweze kuhalalishwa kugombea urais. Kwa hiyo nimemuomba na amenijibu kwamba huenda ikawa positive. Kwa hiyo mimi naamini ya kwamba atakuwepo, na mgombea urais Luhaga Mpina akiwepo, manake atakuwa na hotuba pia.
Mimi kama mbunge nitakuwa na hotuba pia, madiwani wangu watakuwa na hotuba pia, na kila diwani atakuja kueleza kipaumbele cha kata yake, anawaza nini kwenye kata yake, atawafanyia nini wananchi kwenye kata yake, ataeleza mbele ya wananchi kwenye ufunguzi. Na mimi mbunge nitawaeleza wananchi dhamira yangu, ndoto zangu, mipango yangu na sera zangu, wananchi waelewe. Lakini kubwa ni kwamba sisi tunajiandaa kufanya kampeni za kistaarabu sana. Tutafanya kampeni za kistaarabu, lakini pia hata madiwani wangu nitawashawishi wafanye kampeni za kistaarabu. Tunajua upande mwingine kule wanapenda vurugu sana, na pia ninawaomba kwa heshima kubwa sana wapinzani wangu wakubwa na wenyewe wajitahidi kufanya kampeni za kistaarabu. Narudia tena, wajitahidi kufanya kampeni za kistaarabu. Wakifanya kampeni za kihuni, tutajibu mapigo, nafikiri mara mbili yake, moto utawaka. Kwa hiyo sisi tunataka tufanye kampeni za kistaarabu, na wapinzani wangu wakuu wakiongozwa na bwana yule anayecheza muziki sana, na wenyewe wafanye kampeni za kistaarabu.
Hivi karibuni tuliona Chama cha Mapinduzi wenyewe akiendesha kampeni ama tuseme harambee kwa ajili ya kukusanya, kuwawezesha kufanya shughuli hii ya uchaguzi ndani ya chama. Kwako wewe Musiba, chama cha ACT Wazalendo katika jimbo la Mwibara, huna mpango wote wa kutafuta labda wafadhili ama watu wa karibu kukuwezesha? Maana tunajua uchaguzi pia ni gharama.
Mimi niko taabani, ukweli nimekuja kugombea, ni mimi ni kati ya wagombea ambao nimekuja kugombea nikiwa nategemea michango ya wananchi wangu na raia wangu na wasamaria wema. Na nitumie nafasi hii kuwaomba Watanzania hususan wa jimbo la Mwibara, lakini pia raia wa Bunda na mkoa wa Mara, lakini pia Watanzania wote kwa ujumla wanichangie. Naomba wanichangie, kwa yule atakayejisikia wanichangie, niweze kuendesha kampeni hizi, maana miezi miwili ni mingi. Ninawaomba sana ndugu zangu wa Tanzania, matajiri na si matajiri, wananchi wa kawaida, muweze kunichangia, niweze kupata fedha ya kampeni, kwa sababu nina timu yangu ya kampeni. Wanahitaji pia kulala, kula, kusafiri, na wenyewe pia wana familia zao kama unavyojua. Kuna waandishi wa habari ambao watakuja kukava kwenye shughuli zangu za kampeni. Kuna raia ambao watakuja pale. Kuna swala la kula, kuna swala la mziki, kuna swala la usafiri. Kwa hiyo hiyo yote mimi naomba msaada. Kwa hiyo anayejisikia kunisaidia nisaidie. Unajua nilisema kwamba mimi ni binadamu, na sisi ambao tunagombea tukiwa si matajiri tunakutana na changamoto nyingi. Tunategemea vipesa vidogo vidogo hivi, viposho ndogo ndogo hizi, na tunachozalisha kwenye biashara zetu za kujitolea hizi. Kwa hiyo ninaomba sana Watanzania wenzangu popote mlipo katika nchi hii na nje ya nchi, mnichangie niweze kufanya kampeni ambazo zitaweza kunisaidia nikashinda, kwa sababu wananchi wa Mwibara wanahitaji mabadiliko, wanahitaji kiongozi mpya. Jimbo sasa ukitazama tangu lianzishwe limeongozwa na watu watatu, Mtamwega, Charles Kajege na Kange Rugora. Na ukisikiliza wananchi wanasema kwamba wanahitaji damu mpya, wanahitaji mawazo mapya na wanahitaji ideas mpya. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wananchi wa Mwibara safari hii watanichagua. Watanichagua tena kwa kura nyingi, na ninaamini nitafanikiwa.
Watatumia njia gani ili kufikisha mchango wao?
Mimi nina account number ya benki, lakini pia nina M-Pesa, nina Tigo Pesa, nina Airtel Money, nina Halo Money, Halo Pesa. Kwa yule atakayejisikia anaweza kunichangia kupitia kwa namba 0757 075 231. Hata kama ni shilingi 5,000, 1,000, 2,000, 3,000, naomba wanichangie, itanisaidia. Kuna mafuta, kuna kula, kuna mambo mengine. Hiyo namba wanaweza wakaitumia kuweza kufikisha michango yao kwangu, kwa sababu mimi nategemea michango tu, sina fedha, sina chochote, na ninakwenda kugombea kwa fedha yangu ambayo nimejiandaa mwenyewe tu kwenye kiofisi changu ambacho ni cha kujitegemea, kwenye tu biashara tangu ambacho nafanya. Kwa hiyo wanisaidie tuweze kufanya kampeni ambazo zitasaidia kwenda mbele, kwa sababu Watanzania sisi tumeumbwa kwa jambo zuri jema sana. Kuna wale ambao wanakuchukia sana, kuna ambao pia wanakupenda sana. Lakini mimi anayenichukia na anayenipenda wote ni sawa. Mimi wote ni ndugu zangu. Na siwezi kwenda nje Yaani binadamu huwezi kupendwa na kila mtu. Unaweza ukaongea mambo mazuri bado mwingine akakutukana, mwingine akakudhalilisha, mwingine akakukejeli. Hayo yote kama kiongozi hupaswi kukasirika, hupaswi kuchukia. Wewe watu wote wanaokuchukia, wanaokupenda ni ndugu zako. Mtu wa Kange atakuja kwangu nitafanya naye kazi. Mtu wa Kajega atakuja kwangu nitafanya naye kazi. Mtu wa Mtamwega atakuja kwangu nitafanya naye kazi. Mtu wa Wilson Mkama atakuja kwangu nitafanya naye kazi. Mtu wa Makale akija kwangu na kinisupport nitafanya naye kazi, Engineer Makale. Na hata dada yangu ambaye pia alikuwa mgombea katika jimbo letu, wafuasi wake pia wakija tutafanya nao kazi. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nimejiandaa kufanya kazi na makundi yote na kwa tija sana. Na niwaambia watu wa Mwibara kwamba chini ya uongozi wangu watu wa Kajege wako salama, watu wa Mkama wako salama, watu wa Makale wako salama, watu wa yule dada wako salama. Chini yangu mimi hao watu wako salama sana kuliko maelezo. Lakini nje ya mimi baadhi ya watu hawatakuwa salama. Wananchi wenzangu wa jimbo la Mwibara ambao mtapenda kuja kwenye uzinduzi wangu, tutakuwa na usafiri wa basi, tutakuwa na usafiri wa bodaboda. Kwa hiyo mjitokeze kwa wingi kwenye vituo vya daladala, kwenye vituo vya mabasi, upande ambao bodaboda wanapaki, mjitokeze hapo kwa ajili ya tarehe 5 asubuhi, mwe mmefika katika eneo ambalo hilo tukio linafanyika. Wanawake na waombeni sana, wakina baba na waombeni sana, vijana na waombeni sana, wana CCM na waombeni sana, vyama vya upinzani na waombeni sana. Njooni kwenye kampeni zangu, mje msikilize madini, mje msikilize sera, mje msikilize yale ambayo mnayahitaji kuyasikiliza. Na wale mnaonifahamu mnajua mimi ni mtu wa vitendo, ni mtu wa kuzungumza, ni mtu wa kupanga maneno. Nafikiri mtafurahi. Kwa hiyo karibuni sana kwenye uzinduzi wangu. Hata kama uko Dar es Salaam, panda ndege, panda basi, panda SGR, fika Mwanza, panda basi, njoo kwenye uzinduzi wangu, utaenjoy, utafurahi na utapeleka ujumbe kwa watu wengine.
Na msikilizaji na mtazamaji, tunafikia tamati hapo. Ilikuwa ni muda mfupi ambao wa mazungumzo na mgombea wa chama cha ACT Wazalendo kupitia chama hicho jimbo la Mwibara, ndugu Cyprian Musiba. Tumezungumza, naamini kuna ujumbe ambao umeupata, vitu vitatu ambavyo umetazamia. Cha kwanza amezungumzia, amegusia kuhusiana na vipaumbele vyake, lakini pia amezungumza kuhusiana na uzinduzi wa kampeni, na jambo la tatu ameomba Watanzania na wale ambao wako nje ya Tanzania kuweza kumuunga mkono kwa chochote kile. Nami nafikia tamati hapa. Mimi ni Thomas Masalu, asante. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii.